Nasi, gusa mioyo yetu. Roho wako Mtakatifu akae pamoja nasi. Na leo tunataka tukutane na wewe Bwana kupitia meza takatifu yako. Gusa mioyo yetu, safisha mioyo yetu. Kila mmoja atakaye shiriki meza hii ukambariki. Asante Mungu wetu kwa sababu hii ibada tunaiweka mikononi mwako. Ni katika jina la Yesu tunakushukuru. Amen.
Bwana ni mwema. Bwana ni mwema. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanakondoo ameshinda. Basi tusikilize matangazo ya tarehe 28 mwezi wa 6 2025. Tangazo la kwanza ni utambulisho wa wageni. Mgeni wa kwanza ni Mektrida Pasoha, anatokea Katavi. Popote ulipo tunaomba usimame. Dumu kusimama hivyo hivyo. Lakini wa pili ni Machele Machele, anatokea Ikuti. Dumu kusimama hivyo hivyo. Basi kama kuna mgeni mwingine ambaye hakubahatika kukutana na bawabu, kama upo naomba usimame. Karibu jitambulishe. Amina. Kuna mwingine? Basi Bwana awabariki wageni wetu, mjisikie mpo kwenye makanisa ambao huwa mnaabudia kila siku, lakini pia wakati wa mchana msiondoke, chakula kipo hapa hapa. Bwana awabariki. Wahudumu wa wiki hii, mashemasi wa zamu wa kwanza ni Samsoni Mabula, Denisi Kaitila, Neema Masebo, Veronica Malwa na Elika Kalwasia. No, mashemasi mnaomba kuzingatia zamu zenu. Lakini wahudumu katikati ya juma, ibada ya maombi Jumatano tutahudumiwa na Tiro Mbelengo, lakini ibada ya kufungua Sabato Ijumaa tutahudumiwa na Thomas Lukui. Lakini ibada ya Sabato ijayo mwenyekiti atakuwa Dennis Kaitila, fungu kuu atakuwa Emmanuel Mjema na somo la sadaka atakuwa Ombeni Mbogela. Tangazo lingine, leo tarehe 28 mwezi wa 6, yaani Sabato ya leo ni siku maalum kwa ajili ya meza ya Bwana, hivyo tuendelee kujiandaa kwa ajili ya huduma hii takatifu. Lakini pia tunakumbushwa kuendelea kutoa sadaka kwa ajili ya makambi, ikiwepo shukrani kwa ajili ya kambi, lakini pia ujenzi kwa ajili ya kambi. Kwa goli la Nzovwe shukrani ni 2,100,000, lakini ujenzi wa kambi ni 1,544,550. Hivyo kila mshiriki kwa shukrani anatakiwa kutoa kuanzia 25,000, lakini unaweza ukatoa zaidi. Utatathmini mwenyewe uone ni baraka ya Mwenyezi Mungu toka mwezi wa kwanza mpaka saizi, au toka kambi ya mwaka jana mpaka saizi, kama inafaa kutolea 25,000, lakini kuanzia ni 25. Lakini ujenzi wa kambi kila mshiriki anatakiwa kutoa kuanzia 20,000 ili kufikia goli. Hivyo Mungu atubariki tunapozingatia, na makambi ni mwezi wa 8. Lakini pia leo tarehe 28 mwezi wa 6 ni siku ya huduma ya vyuo vya umma, yani PCM. Lakini kuanzia tarehe 3 hadi tarehe 12 mwezi wa 7 2025 ni uchaguzi wa kanisa kiulimwengu. Lakini kuanzia tarehe 28 ambayo ni leo hadi tarehe 29 mwezi wa 6 kutakuwa na semina za uwakili. Leo tarehe 28 ni kuanzia saa 8 kamili mchana, lakini kesho ni kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 11 jioni. Eneo linalofanyika ni kanisa la Mbeya Kati. Lakini pia tunahimizwa kuendelea kutoa fedha Kwa ajili ya ununuzi wa kiwanja cha nyumba ya mchungaji. Kuna watu wana magoli waendelee kutoa, kuna watu walitoa ahadi waendelee kutoa, lakini pia hata kama ukutoa ahadi na ulishatoa unaweza ukatoa tena. Lakini tangazo la mwisho, naomba kusoma barua ya utambulisho wa Jumanne Lubinza. Jumanne Lubinza, kama upo utapita mbele. Yahusu utambulisho wa Jumanne Lubinza. Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mtajwa hapo juu ni mshiriki wa kanisa la Waadventista Sabato Nyasale, hivyo tunamtambulisha kwenu kuwa ni mshiriki wetu halali na mwaminifu. Tunaomba mlee kiroho na kimwili. Kanisa linatanguliza shukrani za dhati. Wenu katika Bwana, Dennis Mnela, karani wa kanisa. Unaweza kwenda kukaa. Basi Bwana awabariki, na ndio mwisho wa matangazo. Karibuni kwa ibada ya leo.
Bwana ni mwema wakati wote. Basi ni wakaribishe wageni kwa wenyeji kwa ibada ya leo. Utaratibu utakuwa hivi: tutasikia fungu kuu, na kisha baada ya fungu kuu tutasimama na wimbo namba 97. Mara baada ya wimbo tutakwenda kwenye magoti, tutapata ombi, na baada ya ombi somo la sadaka. Itakapokuwa amesimama tu kwaya ya Paradiso tutakuja kwa ajili ya somo la sadaka. Lakini baada ya somo la sadaka, kwaya ya kanisa ya vijana mtanyanyua mhudumu. Kwa hiyo kila mmoja tuzingatie hiyo. Basi Bwana atubariki. Karibuni sana.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Basi tushike Biblia zetu, kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 13 na 14. Kama umefika sema amina. Waebrania sura ya 9 mstari wa 13 na mstari wa 14. Kama umefika sema amina. Maandiko matakatifu ya Mungu, bado kuna watu wanafungua. Waebrania 9 mstari wa 13 na 14. Basi kanisa, kama tumefika tuseme tena amina. Biblia inasema, kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kusafisha mwili. 14. Basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Bwana atubariki sana.
Karibuni tusimame wote, wimbo namba 97.
Sioshwi dhambi zangu. Tuimbe. Sioshwi dhambi zangu bila damu yake Yesu. Hapendezewi Mungu bila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. La kunisafi sina ila damu yake Yesu. Wala udhuru tena ila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Sipati patanisho ila damu yake Yesu. Hukumu yanitisha ila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Sipati tumaini ila damu yake Yesu. Wema wala amani ila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Yashinda ulimwengu, hiyo damu yake Yesu. Na kutufikisha juu, hiyo damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu.
Basi tupige magoti.
Sabato pekee imekupendeza watoto wako kama tulivyo, tuje miguuni pako. Tunakushukuru, tunakusifu na kulitukuza jina lako, nasi tunasema jina lako litukuzwe. Lakini tunaungana katika siku ya leo na mtunga Zaburi tukisema, ulikumbuke kusanyiko lako ulilolinunua zamani, ulilolikomboa liwe kabila ya urithi wako, maana bila wewe hatuwezi chochote Bwana. Lakini tunakushukuru kwa jeshi kubwa la malaika walioko mahali hapa. Tunakushukuru kwa Roho Mtakatifu walioko mahali hapa. Tunashukuru kwa kila chochote ambacho kitafanyika hapa kitalitukuza jina lako. Lakini mtumishi wako ambaye imekupendeza leo asimame na unene pamoja nasi kupitia yeye. Yesu, ninakushukuru maana hutamwacha. Lakini hata wale ambao tuko katikati ya kusanyiko hili, yamkini tunasumbuliwa na magonjwa ya kimwili, Yesu, katika huduma ya leo tutangazie ushindi. Lakini hata wale tunaomba mahitaji mbalimbali, Yesu, ninakushukuru maana hutatuacha. Itakuwa ni siku ya kukutana na wewe. Lakini tunaendelea kuomba pia Bwana, tujaze Roho wako Mtakatifu kwa kipimo kisicho cha kawaida. Na unapotujaza Roho Mtakatifu, tukafanye kazi yako, tukaishi ukweli wako. Na asubuhi iliyo njema unapokuja Yesu katika dunia hii, kutano hili lote Bwana, tukutane nawe katika makao ya umilele. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Ndivyo tunavyoomba na kuamini na kushukuru kwa jina lako Yesu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tusikilize somo la leo. Kwa sababu ya kile kinachosubiri, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Isaya 53 mstari wa 5 mpaka 6. Moja ya sura za Biblia zinazoelezea kazi ya Yesu ni Isaya 53. Anaelezewa kama mtumishi aliyeteseka. Swali ni hili: ni kitu gani kilichomfanya Bwana wetu na Mwokozi astahimili yale yote aliyoyapitia bila kunung'unika? Kwenye Matendo ya Mitume, The Act of Apostle, tunasoma ni kitu gani kilichomwendeleza Mwana wa Mungu wakati wa maisha yake ya kazi ngumu na kujinyima? Aliona matokeo ya taabu ya roho yake, naye akaridhika. Akitazama milele mbele yake, aliona furaha ya wale ambao kupitia kudhalilishwa kwake watakuwa wamepokea msamaha na uzima wa milele. Sikio lake lililoweza kusikia kelele za watakaokuwa wamekombolewa, alisikia waliokombolewa wakiimba wimbo wa Musa na wa Mwana Kondoo. Furaha ya kuona wokovu wa wale ambao aliteseka kwa ajili yao ilimpa motisha Bwana wetu Kielelezo chetu ili astahimili yote aliyoyapitia. Kaka na dada, kwa matarajio alisikia kule mbele kelele yako ya ushindi. Alikusikia wewe na mimi tukiimba wimbo wa Musa na mwana kondoo. Tunapofuata mfano wa Bwana wetu, hebu tustahimili taabu na kutoa kwa kujinyima kwa ajili ya kusudi la Mungu, kwa ajili ya wale watakaookolewa kutokana na matendo yetu ya ukarimu. Ipo furaha inayotusubiri tutakapofika nyumbani kwetu mbinguni. Hebu fikiria kelele ya mtu aliyeokolewa kutokana na kutoa kwako. Hebu pata taswira ya mtu akiimba wimbo wa Musa na wa mwana kondoo kwa sababu ulirudisha kwa uaminifu zaka na sadaka. Tuombe. Baba yetu na Mwokozi wetu, Muumbaji na Mfalme, tunakushukuru, tunasema asante kwa riziki zote ambazo umekuwa unatupatia. Tunakushukuru kwa mbaraka wa afya, umetuwezesha kufika katika kusanyiko hili kukuabudu. Tunapokuabudu kwa matoleo, kwa tafakari, kujifunza kutoka kwako, tunaomba Yesu Kristo utusamehe, ututakase na utuwezeshe kupokea mibaraka ambayo umekusudia katika siku ya leo tuweze kuipokea kutoka kwako. Bariki vipindi vyote vitakavyoendelea mahali hapa, tangu aliye mkubwa hata mdogo, sisi sote tukabarikiwe kwa baraka ambazo umetukusudia. Ni kupitia jina lako Yesu Kristo tunaomba haya, amen.
Je, watenga muda kuongea na Bwana asubuhi kunapokucha ndugu? Je, watenga muda kumshukuru Bwana kwa mibaraka yake? Je, watenga muda kuongea na Bwana asubuhi kunapokucha ndugu? Je, watenga muda kumshukuru Bwana kwa mibaraka yake? Je, watenga muda kumshukuru Bwana? Haleluya, toa sifa kwa matendo yake makuu juu yetu. Kila kiumbe kimsifu Bwana. Je, watenga muda kumshukuru Bwana? Haleluya, toa sifa kwa matendo yake makuu juu yetu. Kila kiumbe kimsifu Bwana. Je, wapima mibaraka toka kwa Bwana alivyokulinda usiku kucha? Tenga muda tafakari wema wa Bwana, tukuza jina lake. Je, wapima mibaraka toka kwa Bwana alivyokulinda usiku kucha? Tenga muda tafakari wema wa Bwana, tukuza jina lake. Je, watenga
Mnasemaje? Hiyo ni kwaya ya kanisa Paradiso. Bwana awabariki sana. Ndivyo ambavyo wamemtukuza Mungu katika suala la sadaka ama somo la sadaka, na hiyo ndio ibada ya matokeo. Lakini nilete tu utambulisho mfupi kwa hao ambao wamehudumu na wanaoendelea kuhudumu, mashemasi ambao wametuhudumia kukusanya sadaka. Upande wa mkono wangu wa kulia ambaye kwako ni kushoto, jina lake anaitwa Jetruda Joseph, ndiye ambaye ni shemasi kwa siku ya leo, pamoja na mkono wangu wa kushoto ambaye kwako ni mkono wa kulia ni Christina Mwashibanda. Niwakaribishe mtupungie mkono mlipo. Bwana awabariki sana. Lakini pia naamini kwa siku ya leo kwa huduma ya meza ya Bwana tumejumuika na kundi letu la Swaya. Kwa niaba ya wageni nipende tu kudokeza hili kwamba tunalo kundi moja ambalo linalelewa na kanisa mama, kwa sababu mama lazima na watoto. Kwa hiyo lina mtoto, naamini tumejumuika nao kwa siku ya leo. Nione wale wa kundi la Swaya ambao wamejumuika nasi katika ibada ya leo waweze kusimama watupungie mkono. Bwana wabariki, Bwana wabariki, Bwana wabariki. Lakini mchana msitawanyike, na wageni pia kama ambavyo tulitangaziwa msitawanyike, tutapata chakula hapa hapa. Kwa hiyo niseme hivyo. Lakini kitu kingine pia ni wapongeze wageni wale ambao wamejumuika nasi katika ibada ya leo. Bwana wabariki sana. Bwana wabariki mno. Vijana wenzetu tunaosoma nao pale Musti, nimebarikiwa kwa uwepo wenu, tunatambua uwepo wenu. Bwana wabariki sana. Na kwa upande wa kanisa nasi, hebu tupunge mkono, tupungie mkono, tupungie mkono. Wenyeji punga mkono, punga mkono. Bwana awabariki sana. Kwa nini tunafanya hivyo? Ni kwa sababu ya kuleta kwa pamoja kwamba sote tunanyenyekezwa kwa Kristo kwa ibada takatifu. Nigeukie upande huu wa hawa ambao wako mbele yenu. Mkono wangu wa kushoto, aliyeko mwishoni amesimamia somo la sadaka. Jina lake anaitwa Cornelius Mboto, ndiye shemasi wetu mkuu wa kiume. Lakini anayefuata anaitwa Philemon Mbunge, amesimama katika nafasi yake kwa somo la amini fungu kuu pamoja na ombi la magoti la kichungaji. Anayefuata ni mzee wetu, lakini pia niliyetoka kumtambulisha Philemon Mbunge ni mzee wetu kiongozi wa kanisa hili. Anayefuata hapa ni mzee pia mzee Masuba. Sasa wengine wanaweza akauliza, mbona ule ulisema mawili kwake ulisema mmoja, ngoja na huyu niseme mawili. Anaitwa Sam Masuba, haleluya. Ni miongoni mwa wazee wa kanisa. Yeye atakuwa na muda mrefu, atakuja kusimamishwa na kwaya ya kanisa ya vijana watakapokuwa wakimtukuza Mungu, ndipo atakuwa na nafasi ya kusimama kuzungumza nasi. Ndiye atakaye kuhudumu na ndiye atakayehusika kwa ibada ya leo kutulisha ama kutumegea mkate wa uzima. Kwa hiyo jiandae kubarikiwa. Ninayezungumza naye naitwa Benjamin Masunga, ni miongoni mwa wazee wa kanisa pia, lakini nimehusika kama mwenyekiti kwa siku ya leo. Wakati namalizia kuzungumza haya, nilitamani kwaya ya vijana mngekuwa mnasogea hapa. Kwa hiyo kwa namna ya pekee, karibuni sana wageni kwa wenyeji, mjisikie amani, mjisikie kwamba tuko miguuni pa Kristo anayetuhudumia kwa siku ya leo, siku ya meza ya Bwana. Na kama ambavyo umevutwa kwa Roho Mtakatifu, endelea kumwomba Mungu aendelee kukusaidia hata neno likaweze kuwa na nguvu ya kutusogeza karibu na yeye. Bwana atubariki. Karibuni nyote kwa ibada ya leo.
Washiriki tunasemaje kwa wimbo wa vijana? Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Unajua wengine mzee hawapendi kubarikiwa. Unapofanya jambo jema mbele za Bwana, basi hatuna budi kubarikiwa pia. Pia nipende kuwashukuru kwaya ya Paradiso kwa wimbo wenu mzuri. Mungu awabariki sana. Kwaya ya Paradiso, Mungu awabariki sana. Msonge mbele. Na pia kwaya ya kanisa, Mungu awabariki sana wanakwaya wote. Mungu awabariki. Maana tumeimba wimbo namba ngapi? Ambao unasemaje? Sioshwi nini? Ila kwa nini? Kwa damu ya Yesu. Hiyo basi Mungu awabariki sana. Basi nipende kutambua uwepo wa wageni wote kama walivyosoma, na pia wale washiriki wa kundi letu la Swaya, pamoja na uwepo wa watoto wetu leo tumeabudu pamoja nao. Basi Mungu atubariki sana. Tufungue kitabu chetu cha Waebrania. Waebrania ile sura ya 9. Waebrania ile sura ya 9 na mstari wa 13 na 14. Waebrania ile sura ya 13 na ule mstari Waebrania 9 mstari wa 13 na 14. Basi unaweza ukasoma.
Anasema, kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali
Anasema, kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali
na majivu ya damu na ya ndama ya ng'ombe
na majivu ya ndama ya ng'ombe
walionyunyiziwa
walionyunyuziwa wenye uchafu
wenye uchafu hutakasa hata kuusafisha mwili.
hutakasa hata kusafisha nini? Mwili.
14.
14.
Basi si zaidi damu yake Kristo,
Basi si zaidi damu yake Kristo,
ambaye kwamba kwa Roho wa milele
ambaye kwamba kwa Roho wa milele
alijitoa nafsi yake kwa Mungu
alijitoa nafsi yake kwa Mungu
kuwa sadaka isiyo na mawaa,
kuwa sadaka isiyo na mawaa,
itawasafisha dhamiri zenu
itawasafisha dhamiri zenu
na matendo mafu,
na matendo mafu,
mpate kumwabudu Mungu aliye hai.
mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pa juu sana mbinguni, leo ni siku ya pekee sana kwa kanisa letu la Nzovwe, maana tunaenda kukutana na wewe kwa huduma takatifu ambayo wewe mwenyewe ulianzisha. Kaa pamoja nasi, zungumza pamoja nasi, tupe unyenyekevu ndani ya mioyo yetu, tuweze kujitathmini sisi wenyewe, tuweze kufanya toba ya kweli na kuungama, ili tunapoenda kushiriki kielelezo hiki ambacho wewe ulituachia, tukatakaswe wote. Ni katika jina la Yesu tumeshukuru, amen. Leo wapendwa, ni siku ya pekee sana kwetu sote. Ni sikukuu kwa upande mwingine, ni Pasaka ya nani? Ni Pasaka ya Bwana. Mwezi wa 4 mara nyingi tumezoea makanisa ya wenzetu wanapoongelea Pasaka leo wangeshona nguo nini? Nguo mpya, sio? Wangependeza, kila mmoja angevaa mvao wake ili aende kujihudhurisha mbele za nani? Mbele za Bwana na kwenda kushiriki tendo hili ambalo leo sisi tutaenda kulifanya, lakini tofauti na vile wao wanavyofanya. Tangu mwanzo Mungu na kufuata matakwa yake, hapo ndipo daraja la mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu likafanya nini? Likavunjika. Likavunjika. Daraja la mawasiliano likawa limevunjika. Sasa Mungu akataka namna gani aweze kumkomboa huyu mwanadamu? Namna gani aweze kumkomboa mwanadamu? Itumie njia ya namna gani? Na ndipo Mungu akaweza kumtoa mwanae wa pekee Yesu Kristo kuja kufanya nini? Kuja kutukomboa. Na ndio maana tunasoma kwamba kwa maana jinsi Mungu alifanya nini? Aliupenda ulimwengu hata akamtoa nini? Mwanae wa nini? Wa pekee, ili kila amwaminie asifanye nini? Asipotee, bali awe na uzima wa milele. Hapo Mungu akataka kurejesha mawasiliano ambayo yalikuwa yamekatika, yalikuwa yamekatika. Kwa hiyo ulikuwa ni mpango sahihi wa Mungu kumkomboa mwanadamu kupitia mwanae wa pekee Yesu Kristo. Hebu tusome kitabu cha Warumi. Tufungue kitabu cha Warumi ile sura ya 5. Warumi sura ya 5, tuanzie kusoma ule mstari wa 9. Warumi sura ya 5 mstari wa 9 hadi 11 anasemaje?
Anasema,
Samahani, wote tumepata. Warumi ile sura ya 5 mstari wa 9 hadi 11. Ndiyo, anasemaje?
basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake,
Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake,
tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye.
tutaokolewa na nini maana? Na ghadhabu kwa yeye. Ndiyo.
Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui,
Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui,
tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake,
tulipatanishwa kwa mauti ya nani? Ya mwana wake. Kwa sisi tulipokuwa tumekengeuka, wazazi wetu walipokuwa wamekengeuka katika dhambi, Mungu aliweza kutupatanisha, aliweza kutupatanisha kwa mauti ya mwana jamani, ya mwana wake ambaye ni Yesu Kristo. Ndio
zaidi sana baada ya kupatanishwa
zaidi sana baada ya kupatanishwa
tutaokolewa katika uzima wake.
tutaokolewa katika jamani, katika uzima wake. Kwa kifo cha Yesu kina thamani sana katika maisha yako. Kifo cha Yesu kina thamani sana katika maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu kinatupatanisha. Kinatupatanisha kwa sababu tulikuwa tumeanguka katika dhambi. Kwa hiyo Yesu ndiye aliyekuja kujenga daraja la mawasiliano upya kati ya Mungu na nini? Na mwanadamu. Ndio.
11.
11.
Wala si hivyo tu,
Wala si hivyo tu,
ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo,
ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho.
Okay, ambaye kwa yeye sasa, kwa yeye ni maana, kwa yeye kesho, kwa yeye kesho, kwa yeye sasa, on the spot, kwa yeye sasa ndio
Tumeupokea huo upatanisho.
tumeupokea nini? Huo upatanisho kwa leo hivi sasa. Kwa hiyo tumeupokea huo upatanisho. Tukisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu ya nani? Na ghadhabu kwa yeye. Pia tulipokuwa adui, tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake ambaye ni Yesu Kristo. Baada ya kupatanishwa, tutaokolewa katika uzima wake. Katika yeye tumepokea huo upatanisho. Kwa hiyo sisi tulikuwa hatufai kabisa mbele zake, lakini kwa kifo cha Yesu Kristo basi tumepata huo upatanisho. Sasa Unaweza ukajiuliza kitu kimoja ambacho nataka tujifunze hapa. Yesu alituachia kielelezo kimoja ambacho kimekuwa na msaada mkubwa katika maisha yetu. Yesu alipokuwa hapa duniani alituachia kielelezo kabla ya imani, kabla ya kupaa mbinguni. Hebu tufungue kitabu cha Yohana, kitabu cha waraka wa Yohana, Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu, ile sura ya 6 na ule mstari wa 53. Yesu alituachia kielelezo. Ndio ukipata somo,
Mstari wa 53 anasema, basi Yesu akawaambia,
anasema basi Yesu akawaambia wanafunzi wake,
amin amin
amin amin, ndio nawaambieni,
nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu
msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani ya ndani yenu.
na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
Na hapa vijana wameimba wimbo wao, wamesema kwamba mwili wa Yesu wakilisha nini? Mkate. Mkate wakilisha nini? Okay, mkate wakilisha mwili wa Yesu na divai wakilisha nini? Damu ya Yesu. Okay, twende
54.
54.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu
Sasa aulaye mwili wa Yesu, aulaye mwili wa Yesu ambaye leo kielelezo chake ni mkate ambao leo tutaenda kutumia. Aulaye mwili wa Yesu ndio
anao uzima wa milele,
anao uzima wa milele. Wangapi wanapenda kupata uzima wa milele? Basi huna budi kushiriki tendo ambalo tunaenda kushiriki sasa, maana utakuwa na uzima wa milele. Ndio
nami nitamfufua siku ya mwisho.
nami yule ambaye atashiriki, yule ambaye aulaye ule mwili wa Yesu atafanya nini? Atafufuliwa siku gani? Ya mwisho. Ndio 55.
55. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli,
Kwa maana mwili wa Yesu ni chakula cha nini? Cha kweli,
na damu yangu ni kinywaji cha kweli.
na damu yangu ni kinywaji cha kweli.
56.
56.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu
Sasa aulaye mwili wangu, maana yake mwili wa Yesu, na kuinywa damu yake Yesu, ndio ukaa ndani yake, naye Yesu ukaa ndani ya ndani yake.
hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake.
Na mimi sisi sote tunapenda kukaa ndani ya Yesu, naye Yesu pia atakaa ndani yetu, ila tu pale utakapoenda kushiriki. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa kila mmoja wetu aweze kutafakari namna gani ambavyo ataenda kushiriki tendo hili ambalo Yesu mwenyewe alituachia kama kielelezo, kama kielelezo. Kwa hiyo anasema msipokula mwili wangu, yaani mwili wake mwana wa Adamu, na kuinywa damu yake ambayo Yesu Kristo, hamna uzima ndani yenu. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, hukaa ndani yangu. Na mimi ndugu zangu, kila mmoja wetu awe na shauku ya kushiriki tendo hili. Na mimi inawezekana mtu unaweza kawaza, mbona sina mimi na dhambi fulani, mbona dhambi yangu mimi hii sijaiacha, itakuwaje kushiriki, nitafanyaje? Lakini tumesoma ya kwamba kila mtu Kristo akikaa ndani yake na wewe ukaa ndani nani? Ndani yake Yesu. Ndugu zangu, ifike wakati wa kuweza kutathmini maisha yako, tathmini mapito yako. Na wiki hii Wazee tulikuwa tunatembelea nyumba za washiriki. Tumetembelea nyumba kadhaa, na kitu ambacho pia tulikuwa tunasisitiza kila nyumba ni kujiandaa kushiriki nini? Meza takatifu ya Bwana. Kila mmoja aweze kujitathmini. Tathmini maisha yako. Tathmini maisha yako. Ni kipi ambacho kimekutenga na upendo wa Kristo, ambacho kimekutoa ndani ya Kristo usiwe ndani yake? Tafakari tu. Kwa mtu yeyote ambaye ataenda kushiriki hii meza ya Bwana, lazima aweze kuonyesha unyenyekevu wa dhati. Na unyenyekevu wa dhati ambao naongelea ni lazima mtu ujitafakari mwenyewe, jitathmini maisha yako, nijitathmini maisha yako. Ukishajitathmini, tendo linalofuata, fanya toba ya kweli. Bwana apewe sifa. Fanya nini? Fanya toba ya kweli. Hakuna mtu yeyote ambaye atakufanyisha wewe toba, ni wewe mwenyewe baada ya kutafakari mapito yako. Ya kutafakari mapito yangu mimi, lazima nifanye nini? Nifanye toba. Na ukishafanya toba, mpendwa, jambo linalofuata ni kufanya nini? Ni kuungama. Kuungama nini? Kuungama dhambi zako. Bwana Yesu apewe sifa. Tuungame dhambi zetu, hata kama pengine ukupata taarifa ya kwamba leo kuna meza ya Bwana, unajiuliza mimi mbona no. Roho Mtakatifu aendelee kukupa unyenyekevu ndani ya moyo wako. Endelea kushuka na kutafakari na kutathmini hapo ulipo na kufanya toba ya kweli. Fanya toba ya kweli. Ukishafanya toba ya kweli, ungama, ungama na kuacha tangu sasa. Na Mungu atakubariki sana. Tusome kitabu cha Yohana. Yohana ile sura ya 13, tuanzie mstari wa kwanza mpaka 9. Soma haraka haraka.
Kuanzia mstari wa 9,
Kuanzia mstari wa kwanza mpaka 9.
mstari wa kwanza hadi 9.
Ndio.
Yohana 13 mstari wa kwanza anasema, basi kabla ya sikukuu ya Pasaka,
Ndio. Basi kama siku ya Pasaka ambayo leo tunayo leo, ndio.
Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika
Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika
atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba,
atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba,
naye amewapenda watu wake
naye aliwapenda watu gani jamani? Watu wake. Kwa hiyo Kristo anatupenda sana sisi katika ulimwengu, ndio alitupenda upeo.
katika ulimwengu, aliwapenda upeo.
Maanake mwanadamu upendo alionao kwa mwanadamu mwenzie hakuna yeyote, ila Mungu Yesu Kristo mwenyewe alitupenda upendo ambao hauna kipimo.
Mstari wa pili, hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia
Mstari wa pili, ndio sasa wakati chakula jioni, naye nani? Naye Ibilisi akiwa amefanya nini?
Yuda,
Amekwisha kumtia nani? Yuda,
mwana wa Simoni Iskarioti, moyo wa kumsaliti.
mwana wa Simoni Iskarioti, moyo wa kumsaliti.
Yesu hali akijua ya kuwa
Yesu akiwa anayejua,
Baba amempa vyote mkononi mwake, na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu.
ndio, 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 ndio,
Mstari wa 4, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake,
ndio, akaweka kando ile mavazi yake, mfalme wa wafalme Yesu Kristo akaweka kando mavazi yake, ndio,
akatoa kitambaa,
akatwaa kitambaa ambacho wote ambao tunaenda kushiriki tutakuwa na kitambaa. Akakitwaa kitambaa kama kielelezo Yesu alituonyesha, nasi pia tutaenda kutwaa kitambaa.
akajifunga kiunoni.
Akajifunga kiunoni, lakini sisi hatujifungi, tunaweka mahali popote pale. Hiyo yote ni ishara. Lakini Yesu alifanya nini? Alifunga wapi? Kiunoni, lakini kitambaa tunakuwa nacho. Ndio.
Mstari wa 5, kisha akatia maji katika bakuli,
Mstari wa tatu. Sasa yeye mwenyewe Yesu akatia maji wapi? Mfalme wa wafalme. Ndio.
Akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu,
Sasa Yesu akashuka, yeye kama Mungu akaacha Mungu wake, akashuka miguuni pa Petro, akashuka miguuni pa kina Yuda, akashuka kwa wanafunzi wake, akaanza kufanya nini?
kuwatawaza
Kuwatawaza miguu, manake kuwaosha. Ndio.
na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Alafu kwa upole na unyenyekevu akaifuta kwa kitambaa kile ambacho alikuwa ameweka kiunoni.
Hivyo iwaje kwa Simoni Petro.
Sasa akaja kwa Simon Petro.
Huyo akamwambia,
Sasa huyo akamwambia,
Bwana,
Bwana Yesu,
wewe wanitawaza miguu mimi?
sasa wewe unataka kutawaza miguu mimi, wewe mimi nitawaza miguu mimi, ndio.
Yesu akajibu
Sasa Yesu akamwambia Petro, Yesu akamjibu Petro, ndio, akamwambia, sasa wewe Petro, nayofanya haya huyajui sasa, huyajui, huyajui, ndio.
akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
Sasa wewe Petro utalifahamu baadaye.
Petro akamwambia,
Sasa Petro akamwambia,
wewe hutanitawaza miguu kamwe.
sasa Yesu, wewe utanitawaza miguu.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawaza
Yesu akamwambia, sasa wewe Petro, kama sitakutawaza miguu yako, ndio, oh, huna shirika pamoja nani mama?
huna shirika nami.
Nami. Kwa kuna watu leo wanatamani kukimbia meza ya Bwana. Wapo leo watu wanatamani wasishiriki tendo hili, na kama utashiriki tendo hili unashiriki na nini mama? Unashiriki na nini? Tamani kushiriki na usitamani kuondoka. Ndio.
Mstari wa 9.
Sawa tisa.
Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu,
Simon Petro akamwambia, sasa si miguu tu.
hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
Ndio. Ndugu zangu, kielezo hiki kinanifikisha mbali sana, ya kwamba kama kiongozi Yesu Kristo ambaye ni Mungu alishuka na kutawaza miguu wanafunzi wake, na kila mmoja alikuwa na miguu yake. Na sijajua wakati huo walikuwa wanavaa viatu gani, mimi sijui. Kwenye picha wanachora wamevaa sendo, wanavaa mabubasi whatever. Sijajua walitumia namna gani. Sijajua. Na kama walitumia sendo, mnajua mtu aliyetembea umbali fulani aliyevaa sendo anakuwa namna gani? Mimi sielewi. Na kama wanavaa viatu mimi sielewi. Lakini kitendo cha Yesu cha kushuka kwa wanadamu, kwa wanafunzi wake na kuwaosha miguu ilionyesha upendo wa ajabu sana. Na wewe tafakari jinsi ambavyo utajinyenyekeza leo na kumwosha mwingine miguu yake. Ni unyenyekevu sana. Ni unyenyekevu mkubwa sana. Kwa kila mmoja wetu tutafakari namna gani ambavyo tutashiriki tendo hili takatifu ambalo Kristo mwenyewe aituanzishia. Kwa meza ya Bwana ilianzishwa kuwa ukumbusho kwa ukombozi, kwa kukombolewa kuliko tendo kama matokeo ya kifo cha Kristo. Hitimisho la agizo hili ndiyo njia ya kutukumbusha daima katika ya kutukumbusha kazi yake kuu kwa ajili ya wokovu wetu. Kwa ajili ya wokovu wetu. Hebu tuangalie kidogo sasa maandalizi ya kushiriki meza ya Bwana. Meza ya Bwana ni kushiriki katika ishara ya mwili na damu ya Yesu kama udhihirisho wa imani kwake aliye Bwana na Mwokozi wetu. Katika tukio hili la ushirika, Kristo huwa anakuwepo. Bwana Yesu apewe sifa. Katika tendo hili ambalo tunalifanya, Kristo anafanya nini? Anakuwepo. Kwa hiyo kama hutashiriki, unamkimbia nani? Unamkimbia Kristo. Kwa paradiso wana wimbo mmoja wao, jioni ile Yesu. Unapokataa kushiriki nini? Meza nini? Meza ya Bwana, wamkimbia nani? Wamkimbia Yesu. Sasa usipange kumkimbia Yesu, bali panga kushiriki na kuwa unashikana nani? Na Kristo.
Ya, anasema katika tukio hili la ushirika Kristo huwa anakuwepo kukutana na kuwatia nguvu watu wake. Anatutia nguvu katika tukio hili, na pia tunaposhiriki tunatangaza kwa furaha mauti ya Bwana mpaka lini? Atakapokuja. Kwa hiyo ni tukio muhimu sana, tukio muhimu sana. Kwa hiyo maandalizi ya meza hiyo ni pamoja na kujitathmini, kama nilivyosisitiza mwanzo kwamba endelea kujitathmini katika maisha yako. Ni wapi ambapo umekengeuka? Ni wapi ambapo umemwacha Bwana? Ukishatathmini, fanya toba na kuungama, na Kristo atakusamehe. Bwana alianzisha huduma ya Bwana alianzisha huduma na Bwana alianzisha huduma ya kutawazana miguu kuashiria kuoshwa upya, kuoshwa upya, kuoshwa utayari wa kutumikiana. Tunaenda kutumikiana sisi kwa sisi katika unyenyekevu kama Kristo na kuunganishwa mioyo yetu katika nini? Katika upendo. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho kinakuelekeza ndani ya moyo wako, kinakufanya ukose furaha katika Ukristo wako, kama kuna dhambi yoyote inakutesa katika maisha yako ambayo imekutenga na upendo wa Kristo, leo ni siku yako maalum ya kufanya upya maisha yako. Jitoe kwa Yesu na yeye atakusamehe sasa na si kesho. Umuhimu wa meza ya Bwana. Meza ya Bwana ni takatifu kama tulivyoimba hivyo. Meza ya Bwana ni takatifu. Meza ya Bwana inatukutanisha na Mungu. Na meza ya Bwana tunafanya ushirika pamoja na Mungu. Meza ya Bwana hutupatia unyenyekevu katika maisha yetu. Kwa Mungu atusaidie sana kwamba kila mmoja wetu aweze kujitafakari binafsi. Kila mmoja tafakari, ila usipange kukosa kushiriki, maana utamkimbia Kristo. Na Kristo anasema nitakaa ndani yako na ndani ndani yako. Shiriki meza ya Bwana, usipange kukosa. Mama White kwenye kitabu chake cha Tumaini la Vizazi Vyote, hii kidogo, ukurasa ule wa 373. Bwana Mama White anasema, naomba simame mzee hapo, okay? Anasemaje? Kuna maelezo mazuri pale ambao Mama White anataka tuelezea kidogo.
Mjumbe wa Mungu anasema,
Mjumbe wa Mungu anasema
wakati waumini wanapokutana
wakati waumini wanapokutana
kuadhimisha ibada hizi za dini,
kuadhimisha ibada hizi za kidini,
kunawezekana kuwamo akina Yuda pia.
kuna uwezekano kuwamo akina nani bana?
Akina Yuda.
Akina Yuda pia. Lakini sio Yuda wangu. Wewe sio Yuda. Wewe sio nani? Sio Yuda. Ndio.
Katika kundi kama ndivyo,
Katika kundi kama tulivyo hivi, kama tulivyo
wajumbe wa mwovu huwamo vile vile.
sasa, wajumbe wa mwovu
Huwamo vile vile.
huwamo vile vile, wajumbe wa mwovu huwamo vile vile, ndio
Maana huja kuwaunga mkono
maana kuja kuwaunga mkono watu gani?
wale wote wanaokataa kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Wale wote wanaokataa kuongoza na Roho nani? Na Roho wa Mungu.
Roho.
Roho wa Mungu anakuambia acha kitu fulani. Roho wa Mungu anakuambia shiriki meza ya Bwana. Sasa wale wanaokataa wanaongozwa na yule roho wa nani? Wa mwovu. Sasa jitathmini wewe mwenyewe. Tathmini. Ndio.
Malaika wa mbinguni pia huwapo.
Na
Malaika wa mbinguni pia.
sasa malaika wa mbinguni uwepo nyumbani, uwepo pia mahali hapa katika tukio hili.
Hapo wanaweza kuwapo watu ambao si watumishi wa kweli na utakatifu, lakini wanaopenda kushiriki huduma hiyo.
Ndio. Ndio. Lakini wanapenda kushiriki huduma hii.
Watu kama hao
Watu kama Yuko mahali hapa, usipange kutoka na kutoshiriki. Maana yake utakuwa umemkimbia Kristo mwenyewe, utakuwa kumkimbia Kristo mwenyewe. Ndio mtumishi,
Ili kusadikisha na kulainisha moyo.
ndio,
Hakuna hata wazo moja la toba linalotoka pasipo kulifahamu.
ndio. Okay, sasa mtu yeyote anayefanya toba, hakuna wazo lolote ambalo Yesu alifanya nini?
Alifahamu.
Halifahamu. Kwa hiyo hata kama ukujua kwamba leo kuna meza ya Bwana, kuna kukutana na Bwana, Kristo ameshajua moyo wako.
Amen.
Kristo amefanya nini? Ameshajua moyo wako. Cha msingi fanya toba ya kweli.
Amen.
Ndio.
Anawangoja wenye toba
Sasa anatungoja sisi wenye toba tufanye toba, tena toba ya kweli. Anatungoja Yesu Kristo, ndio.
na mioyo iliyovunjika.
Na mioyo sasa iliyovunjika, iliyopondwa pondwa, unajua kujua kule mtu unaweza ukajifanya kama mimi, okay, mimi ni Mkristo, mkwa Mkristo wa juu juu tu, lakini moyo wako ni mkaidi. Moyo mkaidi ni ule moyo ambao hautaki kutubu na kufanya nini? Na kuacha dhambi zake. Tubu na kufanya nini? Acha. Acha. Kwa hiyo kuna wakati ambapo unajua dhambi hii mimi ndio mzigo wangu, hii dhambi ndio inanitesa, bado unaing'ang'ania, lakini humo ndani ya kanisa. Ndio.
Yeye aliyeosha miguu ya Yuda
Ndio, yeye Kristo aliyeosha miguu ya Yuda. Kumbuka Yesu alijua huyu atanisaliti, yeye aliyeosha miguu ya Yuda. Ndio.
hutamani kutakasa kila moyo kutokana na doa la dhambi.
Oh, utamani kutakasa kila moyo. Utamani kutakasa moyo wako. Utamani kutakasa moyo wangu. Kwa hiyo kila mmoja tamani hivyo.
Amen.
Sasa tunapoenda kutawaza miguu huko, wengine wanaangalia ili jamaa hili ni mbuzi kila siku. Yuko karibu yako unaenda kuchagua kule. Haleluya.
Amen.
Sasa unaangalia mzee mwenzangu ndio unaenda kutawaza miguu na mchagua, njoo tukae hapa, njoo tukae hapa. Njoo. Yesu alitawaza wanafunzi wale jamani wote, hata kama alijua huyu ni mtesi wangu, nenda. Maana pale Mungu inawezekana akaupondaponda moyo wako na wake, na mkaanza maisha magani? Maisha mapya.
Amen.
Ndio.
Watu wowote wale wasijitenge wenyewe
Okay, watu wote wale wasijitenge. Ndio.
kutoka katika ushirika wa meza ya Bwana,
Ndio, usijitenge.
kwa sababu eti
Kwa sababu eti
wapo watu wasiostahili kuwapo katika mikutano hii.
Katika mkono
Mikutano yake mwenyewe Kristo hukutana na watu wake na kuwatia nguvu kwa kuwako kwake.
ndio mahali hapa Kristo anakutana na sisi na kututia nguvu. Hata kama u mdhambi kiasi gani, Kristo yuko hapa kupatana na wewe. Cha msingi wewe jitathmini, tathmini, fanya toba ya kweli, fanya toba ya kweli, ungama, ungama.
Amen. Amen. Amen.
Kristo atakaa ndani yako na yeye ndani yako. Ndio.
Mioyo na mikono isiyostahili inaweza hata kuhudumia
Mioyo na mikono mioyo isiyostahili na mikono inaweza kuhudumia, ndio, katika huduma hii, kwa sababu hatujui.
katika huduma hii.
Utakama mimi kwa mikono yangu mimi najisi, lakini kuhudumia, ndio.
Hata hivyo, wale wanaokuja wakiwa na imani
Hata hivyo wale wanaokuja wakiwa na imani
iliyokazwa juu ya Kristo
iliyokazwa juu ya Kristo
watabarikiwa mno
watabarikiwa kidogo mno, watabarikiwa mno.
mno.
Ndio.
Wote watakaodharau
Wote watakaodharau kushiriki kielelezo hiki ambacho Kristo na kukimbia, ndio
maadhimisho haya watapata hasara ya kupotea,
maadhimisho haya, watapata hasara. Kwa nini?
ya kupotea. Mwisho anamalizia, huduma ya meza ya Bwana
Mwisho anamalizia huduma hii ya meza ya Bwana
ilikusudiwa kudumisha mbele ya wanafunzi,
ilikusudiwa kudumisha nini? Mbele ya wanafunzi, kudumishwa, ndio
dhabihu.
Wote walioanguka.
Walioanguka.
Nani ambaye hajaanguka hapa? Dhabihu itoa kwa ajili yako. Na Mungu atubariki sana. Mungu atubariki sana.
Amina.
Mungu atubariki sana.
Amina.
Mimi napenda wote wote tuliobatizwa tuko ndani ya kanisa, usipange kushiriki, maana ukikimbia utakuwa umemkimbia Kristo. Utakuwa umemkimbia Kristo. Lakini inawezekana mtu akajiuliza, itakuwaje? Nitashiriki vipi na madhambi yangu haya? Tumejifunza ya kwamba Kristo yuko mahali hapa, anaangalia moyo uliopondeka kwa unyenyekevu. Hebu jitathmini tu mwenyewe, Kristo atakusamehe. Na tayari Kristo ameshakusamehe kama kweli umefanya toba nini? Toba ya kweli. Usiangalie kama namna gani roho ya pekee, hapana, wewe mbona dhambi fulani, ana dhambi fulani, usishiriki. Kristo ameshakusamehe. Na Mungu atubariki sana. Na Mungu atubariki sana. Wito wangu asubuhi ya leo, wangapi wanasema Bwana, nataka nifanye ushirika pamoja na wewe kwa njia ya meza ya Bwana? Simama pamoja na mimi. Simama pamoja nami. Mungu abariki sana. Lakini kuna watu wengine bado hawajabatizwa, bado hawajabatizwa, lakini wanatamani siku moja nao waje wafanye ushirika pamoja na Kristo kwa njia ya meza ya Bwana. Wanatamani, lakini bado hawajabatizwa. Wanataka ubatizo utakapotokea tena, basi na wao wabatizwe, ili siku moja waje washiriki meza takatifu ya Bwana kama ya leo. Wanaotamani kubatizwa leo wanatamani kama mimi nataka nijitoe ili siku ubatizo utakapokuwa umeitishwa, nami niwepo, nami siku moja nije nishiriki meza takatifu ya Bwana, ili niwe na ushirika pamoja na Kristo, kufanya ushirika pamoja na Kristo kwa njia ya meza ya Bwana. Basi pita mbele, pita mbele hapo. Wewe unatamani kubatizwa, unatamani kubatizwa, bado hujabatizwa, unaweza kupita mbele na Mungu atakubariki sana. Umetuahidi kwamba wawili watatu kwa jina la wale wanaotamani kubatizwa na wenyewe, ambao wanatamani nao siku moja waje wafanye ushirika mtakatifu pamoja na Kristo, wanaotamani kubatizwa. Usiangalie mwanadamu, angalia Kristo katika maisha yako. Mwangalie Kristo katika maisha yako.
Basi Mungu awabariki sana. Mzee Filimon, karibu maombi. Basi na tuombe. Yesu Mwokozi wetu, lakini na muumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, tunakushukuru katika sabato ya leo, umekutana nasi kwa njia nyingine tena, jina lako litukuzwe. Lakini tunakushukuru kwa jinsi ulivyomtumia mtumishi wako, ujumbe ambao umesikika hata katika masikio yetu. Kwa Roho wako yule Mtakatifu aendelee kutufundisha katika maisha yetu kila panapoitwa leo. Tunasema asante kwa kuwa unafanya hivyo kwa ajili ya utukufu wako. Wako mashujaa wako wawili wametangaza kusimama upande wako leo kwa njia ya ubatizo. Yesu, ninakushukuru maana hata kuanzia sasa unawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Hata atakapoenda katika kuzamishwa kwenye maji mengi, ninakushukuru hata malaika Zako walinzi na watakatifu wataendelea kuzunguka pamoja nawe. Usiwaache na shauku yao ya kutamani kubatizwa. Bwana, endelea kuwafundisha kila panapoitwa leo, na siku moja utakapokuja kuchukua jeshi la mashujaa katika dunia hii, na wao pia Bwana wakawa miongoni mwao. Lakini hata nasi pia Bwana, endelea kutusaidia, tubatize kwa Roho Mtakatifu kila panapoitwa leo, na huduma ya siku hii ya leo Yesu, tukuone wewe kwa namna nyingine tena. Asante Bwana kwa sababu ya wema wako. Asante Bwana kwa sababu ya fadhili zako. Yule mama, yule baba, yule dada, yule kaka, yule mtoto Bwana aliyekata tamaa, Yesu, siku ya leo mtangazie matumaini kwake. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwaminifu sana na utafanya hivyo na jina lako linatukuzwa katika maisha yetu. Ndivyo tunavyoomba na kuamini na kushukuru kwa jina lako Yesu. Amina.
Bwana ni mwema wakati wote. Nipende tu kutoa utaratibu, lakini kabla ya utaratibu ni shukuru kwa ajili ya somo la mchana wa leo. Bwana abariki, atubariki sote na akubariki mtumishi wa Mungu Mzee Sam Masurwa kwa huduma ya leo. Lakini pia ni washukuru waumini na washiriki kwa pamoja kwa usikivu wenu mkubwa kwa ajili ya somo la mchana wa leo. Tunapokwenda kwa ajili ya kutawazana miguu, wanawake watabaki humu ndani na wanaume tutakuwa kule nje. Niombe tu nyimbo ndio zitakazotawala, tusije tukapata muda wa kupiga story, bado ibada inaendelea. Usije ukaalika malaika waovu. Bado malaika wa Mungu wako pamoja nasi, kwa hiyo nyimbo ndio zinazotakiwa kutawala zaidi. Lakini hali kadhalika ni waombe pia wale ambao walikuwa wakishiriki meza ya Bwana kwenye makanisa mengine, tunaruhusiwa pia kushiriki. Ikiwa tu ulikuwa ukishiriki huko na ulikuwa umebatizwa, basi tunakukaribisha ujisikie huru kushiriki pia pamoja nasi. Na wale ambao bado hatujabatizwa, haturuhusiwi kushiriki, ila tunaruhusiwa kutazama. Haleluya. Kwa hiyo wale ambao hatujabatizwa, sisi tutakuwa tu kama ambavyo tumesomewa nukuu za mjumbe wa Mungu hapo kwamba sisi ni mashahidi. Kwa hiyo wewe tu utakuwa hapo nje ukiendelea kuangalia huduma hii inavyoendelea, na utamani kushiriki siku utakapobatizwa, kwa kuwa utakuwa umeendelea kujifunza. Bwana atubariki sana tunapokwenda kwa huduma ya kutawazana miguu. Nitaomba tutaimba wimbo namba 119 wakati tunatawanyika. Wanaume ndio tutatoka, lakini wanawake watabaki humu ndani. Basi Bwana atubariki tunapoendelea na huduma hii takatifu. Karibuni. Karibu mwimbishaji.
Mpendwa mtazamaji wa